DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Rais Volodymyr Zelensky asema hakuna maana kufanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Donald Trump na Kamala Harris kushiriki mdahalo wa televisheni mnamo Septemba 10. Wagonjwa 4,000 wa homa ya nyani waripotiwa barani Afrika katika kipindi cha wiki moja. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mazungumzo ya amani na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin hayatakuwa na maana yoyote. Akizungumza katika hafla iliyofanyika mjini Kiev, Zelensky amesema dunia inaisubiri Ukraine kuwasilisha mpango wa maafikiano kuhusu jinsi ya kuvimaliza vita kati yake na Urusi. Kiongozi huyo ameeleza kwamba hakuna maana yoyote ya kufanya mazungumzo na Putin kwa sababu rais huyo wa Urusi hataki kuvimaliza vita hivyo kwa njia ya kidiplomasia. Zelensky hata hivyo amesema Putin anaweza tu kuwa tayari kushiriki mazungumzo japo kwa sharti la Ukraine kutambua hatua ya Moscow kuikamata asilimia 30 ya ardhi ya Ukraine. Amesema vikosi vyake kuingia katika jimbo la kusini mwa Urusi la Kursk kumewanyamazisha wakosoaji wake na kwamba ni sehemu ya mpango wa ushindi ambao watawasilisha kwa rais wa Marekani Joe Biden mwezi ujao. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema leo kuwa amefikia makubaliano na mgombea urais wa chama cha Democrat Kamala Harris kushiriki mdahalo wa televisheni mnamo Septemba 10, siku mbili tu baada ya kutishia kujiondoa. Hata hivyo, hakukuwepo uthibitisho juu ya maafikiano hayo kutoka kwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Trump ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth kwamba wapinzani hao wamekubaliana kuwa mdahalo huo kwenye kituo cha televisheni cha ABC News utaendeshwa chini ya sheria sawa na mdahalo wa kituo cha CNN uliofanyika mnamo Juni 27 bila ya hadhira ya studio na kipaza sauti cha kila mgombea kuzimwa wakati mwenzake anapozungumza. Licha ya kukishtumu kituo cha televisheni cha ABC News kwa kuwa na upendeleo, Trump amesema kituo hicho kimempa hakikisho kwamba mdahalo huo utakaofanyika mjini Philadelphia utaendeshwa kwa njia ya haki na usawa. Berlin. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anatarajiwa kufanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz baada ya kuwasili mjini Berlin jana jioni. Hiyo ni ziara ya kwanza ya waziri mkuu huyu wa Uingereza nje ya nchi tangu alipoingia madarakani yapata mwezi uliopita. Uingereza inatarajiwa kufanya mazungumzo juu ya mkataba mpya wa ushirikiano na Ujerumani wakati serikali ya chama cha Leba ikisaka kuhuisha uhusiano wake na Ulaya. Starmer amesema mkataba huo ni sehemu ya jitihada za kuanza ukurasa mpya baada ya Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya almaarufu Brexit. Mkataba huo unahusisha sekta ya usalama wa nishati, teknolojia, sayansi na biashara. Baada ya Berlin, waziri mkuu huyo wa Uingereza atasafiri kwenda Paris kukutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na akiwa huko anatarajiwa kuhudhuria sherehe za ufunguzi wa michezo ya Olimpiki ya wanariadha walemavu. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Abuja. Kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika, Africa CDC, kimesema leo kuwa bara hilo linashuhudia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa homa ya nyani. Africa CDC imeeleza kuwa bara hilo limeorodhesha wagonjwa wapya 4,000 wa homa ya nyani wiki iliyopita, huku ikitoa wito wa chanjo dhidi ya ugonjwa huo ambazo zilitarajiwa kuwasili wiki hii nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, japo zimechelewa. Mkuu wa kituo hicho cha kudhibiti magonjwa barani Afrika, Daktari Jean Kaseya, amesema watu 81 wamefariki kutokana na ugonjwa huo wiki iliyopita barani Afrika na kufikisha idadi jumla ya vifo 622 na wagonjwa 22,863. Umoja wa Ulaya na Marekani zimeahidi kutoa dozi 380,000 za chanjo dhidi ya homa ya nyani kwenda barani Afrika. Kiasi hicho hata hivyo ni chini ya asilimia 15 ya dozi ambazo mamlaka imesema inahitaji ili kukabiliana na mlipuko wa homa ya nyani nchini Kongo, kitovu cha dharura ya afya ya umma duniani. Geneva. Kamati ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inazingatia kuwawekea vikwazo majenerali wawili wa kikosi cha wanamgambo wa RSF nchini Sudan kwa kutishia amani, usalama na utulivu wa nchi hiyo kupitia ghasia na ukiukaji wa haki za binadamu. Marekani imependekeza rasmi kuwawekea marufuku ya kusafiri na kuzuiwa kwa mali zao mkuu wa operesheni wa RSF Osman Mohamed Hamid na kamanda wa RSF magharibi mwa Darfur Abdurrahman Juma Barkala. Iwapo wawili hao watafanikiwa kuwekewa vikwazo, itakuwa ni mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kuweka vikwazo kutokana na vita vinavyoendelea nchini Sudan na ambavyo vilizuka katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo cha RSF. Beirut. Kaimu waziri wa nishati wa Lubnan Walid Fayad amesema meli ya Algeria inayobeba mafuta yanayohitajika kwa haraka hatimaye imewasili nchini humo. Meli hiyo iliyobeba tani 30,000 za mafuta imewasili kwenye pwani ya kituo cha mafuta cha Tripoli kaskazini mwa Lubnan. Meli hiyo imeelekezwa na kutia nanga karibu na matangi ya kuhifadhi mafuta. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW.